Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu katika simulizi yetu ya jitu kubwa lililopatikana pwani ya Afrika Mashariki, Unju bin Unuk. Msomaji wenu ni Safina Msafiri Isa na mwandaaji wetu ni Telafil Mbunda. Unju bin Unuk. Unju bin Unuk ni jina la jitu katika simulizi ya wakazi wa pwani ya Tanzania. Hadithi zake zinasimuliwa kuanzia Bagamoyo hadi Kilwa. Historia yake inapatikana katika makumbusho ya Kaole huko Bagamoyo. Moja ya mambo ya ajabu ya mtu huyo ni urefu wake, yaani kimo. Inasadikiwa alikuwa na urefu mkubwa ulioweza kumfanya atembee baharini na miguu yake kugusa chini. Pia alikuwa akitembea kutoka nchi hadi nchi kutokana na urefu wake. Inasimuliwa kuwa mmoja kati ya nyayo zake unapatikana kwenye jiwe alilokanyaga huko Tabora, Tanzania. Wayo wa mguu wa kushoto wakati wayo wa mguu wa kulia ulionekana kwenye jiwe alilokanyaga huko Kongo. Inasimuliwa pia akitaka kula alikuwa akichukua samaki baharini kwa mkono na kuchoma katika jua kisha anakula. Kuhusu maisha yake inasimuliwa kuwa Unju bin Unuk hakuoa wala hakuolewa kutokana na umbo lake. Sehemu nyingine ya hadithi yake ni alipokufa Unju bin Unuk. Aligawanyika vipande vipande kutokana na urefu wake, na inasemekana kidole chake chenye urefu wa kilomita 1 kasoro ndicho kilichopatikana na kuzikwa pale Bagamoyo. Lakini hakuna simulizi mwili wake uliobaki uliangukia wapi. Unju bin Unuk alikuwa na ndugu yake aliyejulikana kama Godfrey bin Unuk. Huyo alipatikana maeneo ya Dodoma, au kwamba Unuk baada ya kupotea kwa muda wa miaka mingi ndugu zake wa mbali sana wameonekana katika mkoa wa Dodoma. Asili ya jina la Unju bin Unuk katika Uarabuni na Biblia. Jina lake linatokana na Kiarabu Ulj bin Unuk Anak, anayejulikana katika visa vya nchi nyingi za Uislamu kama jitu kubwa sana. Waislamu walipokea hadithi kutoka kwa Wayahudi analojulikana kwa jina la Og. Asili kabisa ni taarifa za Biblia kuhusu mapigano kwa wana wa Israeli waliotoka Misri na Ogu mfalme wa Bashan. Wana Israeli walimshinda wakiongozwa na Musa. Ogu alisemekana kuwa mtu mrefu. Kumbukumbu la Torati 3 hadi 11 kinamtaja hivi: aliyesalia katika mabaki ya Warefai na Ogu pekee, mfalme wa Bashan. Tazama kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho hakiko Raba kwa wana wa Amoni. Wake ulikuwa ni mikono 9 na upana wa mkono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Katika masimulizi ya Wayahudi, sifa hiyo iliendelea kuongezeka katika kitabu cha Amos 2 hadi 9. Anatajwa Mwamori na alimwangamiza Mwamori mbele yao, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, tena alikuwa na nguvu kama mialoni. Wataalamu Wayahudi na baadaye waliona ya kwamba vipimo vya Kumbukumbu 3 kuhusu kitanda chake chenye urefu wa mikono, yaani ridhaa 10, sawa na mita 4 hadi 5, vilihusu mkono wa hilo jitu lenyewe, hivyo walimuona mkubwa zaidi tena. Kwenye kitabu cha Berakhot cha Talmud, Ogu anasimuliwa ya kwamba aliweza kuinua milima uliotaka kurusha dhidi ya Waisraeli, lakini Mungu alimzuia. Katika kitabu cha Nida katika Talmud, Ogu anasemekana ni mtu aliyeishi kabla ya gharika ya Nuhu. Alikuwa ni mmoja wa hao ambao walitunzwa. Hizi ya Kiyahudi yaliyopewa na Waislamu na kupanuliwa tena. Ushahidi uko kwa Al-Tabari aliandikwa ya kwamba maiti ya Uj ilikuwa kama daraja juu ya mto Nile. Al-Thalabi aliandika kwamba Uj alikuwa na urefu wa ridhaa 23 mpaka 333, akiweza kunywa kwenye mawingu.
Kushika ngumi baharini na kuichoma kwenye jua. Alitembea mbele ya Nuhu wakati wa gharika kuu, lakini maji yalifika magoti yake tu. Aliishi miaka 36,000. Alipoona kambi ya Wanaisraeli na Musa, alivunja mlima, akashika kipande cha kuangamiza kambi lote kwa pigo moja. Lakini Mungu alituma ndege waliokula shimo katikati ya mlima kulimwangukia na kumfunga katikati. Hivyo Musa aliweza kumshinda kirahisi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.